Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Jumamosi ya juma la pili la Pasaka mwaka C wa Kanisa. Wazo kuu siku ya leo, Kristo akiwa upande wetu, yatupasa tusiogope. Karibuni tusikilize Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 16 hadi ya 21. Hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaum. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4, wakamuona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukimbilia chomboni, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikiria nchi waliokuwa wakiendea. Neno la Bwana. Tukio hili la Yesu kutembea juu ya maji akiwaelekea wanafunzi wake lina utofauti na tukio kama hilo linavyoelezwa katika Injili pacha, yaani Injili ya Mathayo, Luka na Marko. Katika Injili pacha, tukio la Yesu kutembea juu ya maji lilikuwa na lengo la kutuonyesha kiwango cha imani ya wanafunzi wake. Katika Injili ya Yohane, tukio hili linadhihirisha Kristo kuwa ni yeye aliye upande wetu, nasi hatuna sababu ya kuogopa. Lengo la msingi la fundisho la mwinjili Yohane ni kutuondolea hofu na mashaka iliyotanda mioyoni mwetu katika ziki, majonzi na kadhia mbalimbali za maisha. Kristo anatutaka tusimame imara, tusiogope, bali tumtumainie yeye, kwani daima yupo karibu nasi. Nguvu za Yesu hazizuiliwi na lolote katika kutenda kazi katika maisha yetu, japokuwa wanafunzi wake walishafika mbali kadiri ya maili 3-4, lakini Yesu aliwafikia kwa kutembea juu ya bahari na kuwasaidia katika mahangaiko yao. Nasi tusizani kuwa kwa wingi wa changamoto za maisha yetu basi Yesu yupo mbali nasi sana na hawezi kutufikia. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wameenda umbali mrefu katikati ya bahari, na hapo walikata tamaa kabisa baada ya dhoruba kutokea, kwani haikuwa rahisi kwao kupata msaada. Mara Kristo akawatokea na kuwafariji nafsi zao kwa kujitambulisha kwao na kutuliza dhoruba. Ni mwaliko kwetu nasi kumtumainia Mungu daima hata tuwapo katika kina cha matatizo na changamoto mbalimbali za maisha, magonjwa, ziki na changamoto za ndoa nyinginezo nyingi. Daima yatupasa kusimama imara na kumkabidhi tumaini letu kwa Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yeye hawezi kutuacha tuangamie na kuishi katika hofu na mashaka, kwa maana alikuja kati yetu ili kutuhubiria maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena na kuacha huru waliosetwa, kama tunavyosoma katika Injili ya mwinjili Luka sura ya 4 aya ya 18. Kwa kuwa hatukumfahamu hapo awali, leo amekwisha jitambulisha kuwa ni yeye, na akatufariji na kutuambia tusiogope. Ya nini basi kuwa na mashaka mioyoni mwetu? Tunaalikwa sote katika hali yoyote tusikate tamaa, bali tusubirie Kristo, kwa kuwa wakati wake hautafika na kutuliza dhoruba zinazotukosesha amani nafsini mwetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Geoffrey Kwitega wa Jimbo Kuu Katoliki Mwanza, mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.